Mbarali, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ndugu zangu wana Mbarali, niseme tuna bahati. Kama kuna kipande cha nchi kimewahi kupendelewa, Mbarali mmo. Mbarali oye! Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi kila kona, anauchapa kweli kweli. Ni mwanamke wa aina yake. Tunafahamu nguvu ya mwanamke, uongo uongo? Maana mwanamke Mungu amempendelea. Muda huo huo atakuwa anakoroga mboga, muda huo huo kashika hapa mtoto ananyonya, muda huo huo kakamata simu hivi anaongea, muda huo huo ameshamwambia mume wake nakuletea maji, muda huo huo amemjibu bosi wake kazini, ile kazi nilishaifanya nimekutumia kwenye email. Yaani mwanamke kwa dakika moja anaweza akafanya miujiza mingi. Lakini Dr. Samia amelidhihirisha hili duniani kwamba mwanamke anaweza akawa raia namba moja, akawa amiri jeshi mkuu, akafanya mambo makubwa, hakuna kiporo kwake. Kazi iliyotangulizwa na watangulizi wake, yeye anamaliza, anaongeza na mengine, wananchi wanaendelea kuneemeka. Dr. Samia oye! Samia oye! Kwa hapa tulipo Wanambarali, nyinyi ni mashuhuda. Mmewahi kumiliki jengo kama hili? Mmewahi kumiliki vifaa tiba kama vilivyoko humo ndani? Mazingira ya ndani si tunaona yalivyo kama hoteli hivi, eh? Zile hoteli tulikuwa tunazikuta Dar es Salaam kule, lakini leo ni hospitali iko Mbarali. Dr. Samia oye! Tumkumbuke daima kwenye maombi yetu. Tunapokuwa katika ibada zetu, tuhakikishe tunamwombea Mheshimiwa Rais. Tulipatwa na janga la Uviko 19 almaarufu kama corona. Mnakumbuka? Mheshimiwa Rais, kila nchi ilipambana kivyake. Kuna wengine walifungiwa ndani, wakaambiwa wamefungiwa, hamna kwenda kazini, hamna cha shambani, hamna kufanya chochote. Mlisikia hamkusikia? Lakini sisi Tanzania kazini tulikwenda, shambani tulikwenda, kila shughuli ziliendelea. Uongo kweli? Kila rais aliweza kupatiwa fedha za kupambana na maradhi yale. Lakini mama yetu kwa ushujaa mkubwa akasema, hii fedha ya mapambano dhidi ya Uviko 19 nitaimarisha miundombinu ya afya, elimu, maji, barabara na sekta zote za kuchochea maendeleo kwenye nchi yetu. Dr. Samia oye! Angalia sasa, hapa tuna milioni 519, tumeweza kupata jengo la kisasa, tumeweza kupata vifaa tiba vya kisasa, tumeweza kuongezewa watumishi. Watumishi mmeongezeka, mjaongezeka? Yote hayo ni mapenzi mema ya Rais mwanamama chapakazi Dr. Samia oye! Wakina mama tuna jambo letu 2025, nani asiyejua? Wakina mama mikono juu. Mnajua tuna jambo letu 2025. Lazima tumpitishe mwanamama mwenzetu kwa kura za kishindo, si ndio? Kwa haya makubwa anayofanya tuna walakini wa kusema kwamba hatutaki, basi tuendelee kumwombea. Lakini vile vile tuwaombee viongozi wa Kimbiza Mwenge. Tunamuona hapo mwanakaka mahiri anapita kwa mwendo wa madaha. Kazi yake ni njema, tunakupongeza. Karibu Mbarali. Abdalla oye! Na wakimbiza mwenge kitaifa oye! Ndugu zangu, asanteni sana. Naamini tutaongea mengi pale kwenye eneo ambalo tutakesha na mwenge. Huu mwenge jamani, leo hakuna kulala. Mtu asikose kwenye eneo la mkesha.
Tuombe sana mzingatie mtumishi wenu wa umma, mzingatie maadili ya kazi kuhakikisha tunawatibu wagonjwa wao wakitambua serikali yao inawapenda sana. Niombe sana DMO upo, tuhakikishe watumishi wetu wa afya wanakuwa na nidhamu, wanakuwa na upendo wakati wanahudumia wagonjwa. Zipo wakati mwingine changamoto ndogo ndogo kwa upande wa wagonjwa pia, lakini naomba wachukulie kuhakikisha wagonjwa wao na watu wao walio mbele yetu wanafurahia matunda mazuri, kazi kubwa, kazi mzuri, mapenzi na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, niwaambie Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini. Tayari mradi tumemaliza kukagua. Ninayo heshima kubwa kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 tupo tayari na tumeridhia uzinduzi wa mradi wetu ili kazi iendelee.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu abariki na kazi iendelee.